Sasa hivi tuko katika upande wa kujiandaa na mavuno na tayari tunaendelea, watu tunaendelea kuvuna. Nchi hii, hata mimi ni mtumishi wa serikali, lakini aidha nitakuwa ni mkulima humo humo, lakini nitakuwa na mimi au mfugaji. Kwa hiyo nchi hii tuna wakulima na wafugaji, hata wafanyakazi nao ni wakulima au ni wafugaji. Humo humo tunaangukia kwenye makundi hayo hayo sote, na kila kundi ni muhimu, awe mkulima awe mfugaji, kwetu sisi ni muhimu. Ukisonga ugali unahitaji nini? Mboga ni nini? Ile ambayo unaipenda ni nini? Naona. Lakini hata ukiwa na mboga bado unahitaji nini? Hapo ndipo mkulima na mfugaji wanapotegemeana. Kila mtu aheshimu kazi ya mwenzake, awe mkulima aheshimu kazi ya mfugaji, akiwa ni mfugaji aheshimu kazi ya mkulima. Hili nalirudia, sitarajii kipindi hiki nisikie kuna mfugaji anaswaga ng'ombe kuingiza kwenye shamba la mkulima ambalo amehangaika kulima kwa kipindi chote hiki. Mvua zenyewe zilikuwa za shida, si ndio? Mazao ni shida. Bado pamoja na upungufu huo, mtu aingize ng'ombe kwenye shamba la mtu, iwe ni usiku iwe ni mchana. Atakayefanya hivyo ndio atakapoona mkono wa dola ukoje. Tunaelewana?
Vipi jamani? Mbona kimya? Kila kitu naisema nono tu kwenu na nuna tu. Vipi?
Nataka kila mtu aheshimu kazi ya mwenzake. Na wewe mkulima, usiende kulima kwenye eneo ambalo limetengwa kwamba hili sasa ni eneo la wafugaji, halafu baadaye ukaja kulalamika kwamba ng'ombe wanakula mazao yako, kumbe yale mazao yako kwenye eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya mifugo. Hayo nayo yanakuwa ni sehemu ya majani yaliyotengwa kama sehemu ya mifugo kula. Wakati unalalamika, uheshimu sheria. Kwa kila mtu aheshimu.